جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفس بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. أما بعد، قال الله تعالى في كتاب منك بتنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، إلى آخر الآية. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako unachokienzi cha Nasaha za Umma, leo nimekuandalia mada maalum saum, na katika mada hiyo niko na vipengele viwili ambavyo kwamba ningependa kuviongelea. Kipengele cha kwanza ni vipi tutakaribisha ama tutajikurubisha kwa Allah ndani ya kumi hili la pili ambalo tumebakisha masiku machache liweze kukamilika. Hivyo basi ni sisi tujiweke karibu na Allah tabaraka wa taala kwa visimamo vya usiku, kwa takwa, kwa ibadati mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametuambia katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, hakika tumewafaradhishieni funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu. Kina salafu saleh ndo walikuwa kabla yetu, kina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa kabla yetu, kina Adam, Idris, Nuh na wengineo walifaradhishiwa funga hii. Lengo na shabaha la kufaradhishiwa funga la'allakum tattakun, ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Uchaji Mungu utapatikana pale ambapo mwanadamu atajiweka karibu na Allah, ataachana na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Funga, ndugu yangu Muislamu, imekuja kutufundisha sisi, imekuja kutunyooshea sisi mambo yetu. Mwenyezi Mungu anasema kuwa katika kitabu chake, katika ile aya ambayo kwamba nimetoka kuitangulia kuisoma, takwa, uchaji Mungu haupatikani bila ya wewe Muislamu kujiweka karibu na Allah, kuachana na makatazo yake ili kufuata yale ambayo kwamba ametuamrisha. Hivi majuzi tulikuwa tunaimba Ramadhan, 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 ikifika nitafunga. Wallahi ni msiba mkubwa. Katika mwanzo wa Ramadhan watu walikuwa na takwa, watu walikuwa wamejiweka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kumi la kwanza lilipokatika, wallahi misikiti ikawa mahame, watu hawaonekani misikitini. Ramadhani ya kwanza, ya pili, mpaka Ramadhani ya 10 misikiti ilikuwa inajaa, tarawih zinaswaliwa. Lakini leo hii wallahi tuma wallahi, ndugu yangu Muislamu, misikiti imekuwa mahame, wanaoswali ni watu wachache. Wale Waislamu wa Ramadhani ya kumi la kwanza walienda wapi? Inna Allaha wa huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Naam, ndugu yangu Muislamu ama mtazamaji wangu, kwa leo tutakomea hapa, lakini Ijumaa ijayo insha Allah tutaweza kuendelea na kipindi chetu kama kawaida. Usisahau kuwa kipindi hiki Nasaha za Umma kitakuwa kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 5 mchana. Katika Facebook utaangalia Phyta Pictures, utatupata pale. YouTube Phyta Pictures, utapata vipindi vyetu vingi na vingi na vingine.
غنى النفس كل الغنى، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى.
Hivyo basi nawatakieni saumu makbul wa Ramadhan karim.